Maisha ni kama kidau kinachoelea baharini, ni sawa na upepo wa malileji. Huna hakika na maisha, lakini ikiwa yatakubwaga, ni vizuri kuanguka kigaligali, alitamka Sauni. Kwa nini uanguke mwanguko wa mende? Magwasha aliuliza. Kwa sababu ukiangalia juu unaweza kuinuka na kuendelea na safari, Sauni alitamka, wenziwe wakacheka. Mende akianguka kigaligali na kuhakikishia huyo atasalia kuwa mlo wa siafu, Sangura alitamka. Afadhali hao siafu ni wadudu wenye bidii na umoja sana, si sawa na kumbamwiko wagojeao kuharibu na kufisidi, Lonare alieleza. Ngoswe aliingia hospitalini kwa vishindo. Alitaka kujua hali ya mamake. Alipelekwa hadi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Baba yake alikuwa hapo. Ngoswe aliwaona pia akina mama wengine waliokuwa rafiki za mamake. Wote walivaa nyuso za huzuni. Ngoswe alimkimbilia mamake akajaribu kumshika, lakini babake akamzuia. Kwa nini? Ngoswe aliuliza kwa hofu. Daktari amesema tusijaribu kusema naye maana moyo wake umedhoofika sana, Lesulia alimwambia. Alipotamka haya, Nazia alifungua macho na kumtazama mwanawe. Kisha kwa sauti hafifu aliwaambia waliokuwa pale watoke nje. Alitaka kuongea na mwanawe. Hata mimi sihitaji kusikia unayotaka kumwambia? Lesulia aliuliza kwa hofu. Ndiyo, yanamuhusu mwanangu Ngoswe peke yake. Nazia alikokota maneno. Iliwabidi kusalimu amri. Wote wakatoka nje, akabaki Ngoswe peke yake. Nazia akasema taratibu, Ngoswe, sijakuambia haya. Lesulia si babako mzazi. Babako ni Sagilu. What? Ngoswe alimaka. Akakumbuka chumba kile ni cha wagonjwa mahututi. Kwa sauti ya chini aliuliza, Mama, unasema ukweli? Ndiyo mwanangu. Mheshimu Sagilu, maana ni babako. Nazia alikokota maneno kisha akamwashiria atoke. Alihitaji kupumzika. Wale wengine waliingia chumbani Ngoswe alipotoka. Alitoka pale mbio, lakini kabla hata hajafika mbali, Nazia alitamka, nahisi usingizi. Usingizi aliohisi ukawa ni usingizi wa daima dawamu. Akasalia kumbukumbu akilini mwa wengi. Njiani, Ngoswe aliendesha gari huku akiongea peke yake kama mwehu. This can be how? Siku zote hizi nimekuwa nikimtusi yule mzee. Ati ni baba yangu? Siamini mpaka nimwone. Alisimamia kwa mzee Sagilu. Akabisha mlango. Hata kabla mlango hujafunguliwa, alijituma ndani. Alimkuta Sagilu akinywa kahawa sebuleni. Alimsalimu. Akamwambia huku akihema, Mzee, nimekuja kujua kutoka kwako kama wewe ndiwe babangu. Mama ameniambia leo. Je, ni kweli? Mzee Sagilu alimtazama kwa muda. Akaanza kucheka. Alicheka hadi kikombe kilichokuwa mkononi kikaanguka na kupasuka vipande. Kahawa ikamwagika sakafuni. Ngoswe aliokota vipande hivyo huku akisema, Tafadhali, sikuja hapa kwa mzaha. Nataka kujua ukweli. Jimbi leo kesha wika. Alidhani akimfungia paka chani hata wika? Hamna siri duniani mwanangu, Sagilu alitamka.
Kisha akamkaribisha keti ili ajue mbivu na mbichi. Nakusikia, nieleze. Ngoswe alitamka kwa hamu. Alitaka kujua yalikuwaje mpaka akawa mwanawe. Kaka yako Mdado ashawahi kuja Matuo tangu apelekwe huko Ulaya? Sagilu alimuuliza. La. Kwa nini unauliza? Mdado ni mwanao pia? Ngoswe aliuliza kwa hofu. Usiwe na pupa, mwanangu. Pupa haifikishi mtu popote. Badala yake huharibu. Sikiliza, mwanangu. Wazazi wako walipooana walikaa sana bila kupata mtoto. Hakuna daktari ambaye hakujaribu kutegua kitendawili cha wao kutopata mtoto. Mwishowe Lesulia akataka kumpa Nazia talaka. Wazee nyumbani walimhimiza aoe tena, lakini mimi nilimshauri asimtupe mkewe. Alinisikia maana tumekuwa marafiki wa jadi. Nazia akapatwa na mguma mkubwa. Hakujua aokote wapi mtoto. Kisha alifanya usuba na Mhindi mmoja aliyekuwa rafiki mkubwa wa Lesulia. Walifanya biashara nyingi sana na Mhindi huyu. Nazia akawa mjamzito akamzaa kakako Mdado. Hapana, huo ni uzushi, Ngoswe alitamka kwa mshangao. Kama ni uzushi, mbona basi hajawahi kuja huku tangu Mhindi huyo amchukue? Unaambiwa afanya nini huko? Mama huniambia anasoma. Akimaliza atarudi. Lakini baba hamtaji hata kidogo. Kumbe, Ngoswe alishangaa. Hata hasimu wetu wa kisiasa Lonare anafahamu habari hizi kama mchana. Aliyeshuhudia yote yaliyotokea. Sagilu akaendelea kumtia Ngoswe kiwewe. Akaendelea. Kizaazaa kilitokea baada ya kuzaliwa kakako. Ndiposa yule Mhindi akashauriwa amchukue mwanawe. Alitishwa sana, akahamia Ulaya. Lesulia akataka kumfukuza mama yako, nami nikaingilia kati. Nikamwambia simfukuze, bali akitaka kuoa tena aoe tu. Hapa ndipo urafiki wangu na mamako ulipopaliliwa kutokana na vitisho vya babako kutaka kuoa tena. Babangu anajua kwamba mimi si mwanawe? Hapana. Yeye hukutilia shaka tu kwamba huenda si mwanawe, lakini hajui mimi ndiye babako mzazi. Papachi zilizojaa kinywani mwako umezirithi kutoka kwa babu yako mzee Lengima. Kila unapokinua meno na kucheka, unanikumbusha baba yangu mzazi. Sagilu alicheka, ila kicheko hicho kikakatika ghafla. Alimtazama sana nzi aliyepita mbele ya macho yake akauliza, huyu nzi anaenda wapi? Ati nzi? Ngoswe aliuliza kwa mshangao. Ah, ni yule nzi aliyepita hapa. Sijui anaenda wapi? Mzee Sagilu alimjibu. Ngoswe alijua sasa mzee huyo zake zinaanza kwenda likizoni tena. Aliaga kutaka kwenda, lakini Sagilu akataka kumsindikiza. Walipofika nje, Sagilu alitazama huku na huku, juu na chini. Aliwatumbulia macho siafu waliokuwa wakifuatana kwa msafara mrefu. Wengine walibeba vipande vidogo vidogo vya chakula. Leo sijui wana safari ya wapi hawa. Kila siku wanasumbuka tu. Wanafanya kazi kipunda na wanaokula ni wengine. Wajinga sana. Kesho nitawaonyesha jinsi ya kuchuma na kula. Si kuchuma tu na wengine wakila. Ngoswe alimtazama kwa muda, akaingia garini na kwenda zake. Siku iliyofuata, Ngoswe alifululiza hadi afisini mwa Mashauri. Hakujali msiba uliomfika. Alimueleza Mashauri yote aliyoambiwa na mamake pamoja na Sagilu. Imagine, hata Lonare anafahamu, Ngoswe alisema na kumaka. Mashauri alishtuka sana. Kwa hivyo sisi ni ndugu kamili, Mashauri alitamka. Akasimama na kumkumbatia Ngoswe huku wawili hao wakitoa machozi.
Haijulikani kwamba machozi haya yalikuwa ya furaha au ya huzuni. Lo, ama kweli maisha ni mfuatano wa mafunzo ambayo mtu hana budi kuyaishi ili kuyaelewa. Baadaye Ngoso alitamka, hapo umesema ndugu. Na miaka katika maisha hutufunza mengi kuliko hata hivyo vitabu. Ama kweli elimu ni maisha, si vitabu, alitamka Mashauri. Baada ya mazishi ya Nazia, Mashauri na Ngoso waliamua kumpeleka mzazi wao katika hospitali ya matibabu maalumu ya akili. Sagilu sasa alikuwa majununi. Daktari Lombo alishauri kwamba mzee huyo apelekwe mahali ambako angechunguzwa vyema na madaktari wa akili. Hii ni kutokana na hali yake kuzorota. Alikuwa sasa analindwa na watumishi wa nyumbani ili asidhurike. Usiku uliwalazimisha wamtoe nje kuhesabu nyota angani. Alihesabu hadi kuchoka. Hangekamilisha idadi. Mchana akitolewa nje ya nyumba alicheka na kuzungumzia wadudu waliotambaa ardhini. Akaishi katika ulimwengu wake akizungumza na viumbe wasiokuwa na uwezo wa kuzungumza naye. Asubuhi moja ya Mungu, Mangwasha alikuwa akitayarisha staftahi kwa familia yake. Hapo alisikia matangazo ya redio yaliyomfurahisha sana. Alisikia jina lake likitajwa kuwa miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini, hasa wa kiume. Wafanyikazi wa mashirika ya kibinafsi nao walikuwa wakimsifu kwenye redio. Haya yalimuudhi Mshabaha ambaye sasa hakuwa na uwezo wa kuzuia msambao wa sifa za Mangwasha. Aghalabu Mangwasha aliitwa kushiriki katika vipindi vya runinga na redio kuhusu maendeleo ya vijana. Alizungumzia mengi kuhusu faida za kushughulikia mtoto wa kiume ambaye mustakabali wake haukuwa na matumaini. Hakika kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo ni furaha kubwa kwa mhusika huyu kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alijisikia kutamka. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.